Karibu mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Taarifa niliyokuwa nayo hapa inasema kwamba jeshi la Yemen ambao ni Wahouthi wamefanya mashambulizi makubwa ya droni dhidi ya nchi ya Israel. Jeshi la Yemen limetangaza kufanikisha mashambulizi manne makubwa ya kijeshi kwa kutumia ndege zisizo na rubani dhidi ya malengo ya Israel, ikiwa ni hatua ya kulipiza kisasi kutokana na kile ambacho wanakiita aggression ya hivi karibuni ya Kizayuni na katika juhudi za kuunga mkono wananchi wa Palestina wanaokabiliwa na mashambulizi makali Gaza. Taarifa hii imethibitishwa na Brigadier Jenerali Yahya Saree ambaye ni msemaji wa Wahouthi, ambapo alisema Jumatatu kwamba mashambulizi hayo yalifanyika kwa usahihi na kufikia malengo yote yaliyokusudiwa. Kabla ya shambulizi hili, Wahouthi waliweza kushambuliwa na jeshi la Israel siku ya Alhamis na kusababisha mauaji ya viongozi wao wa serikali akiwemo Waziri Mkuu Ahmed Raawi. Lakini vile vile Wahouthi walisisitiza kwamba watafanya mashambulizi makubwa ya kulipiza kisasi dhidi ya nchi ya Israel. Sasa kufuatia mashambulizi haya manne ambayo wameyafanya katika nchi ya Israel, ni hatua madhubuti zaidi za kuweza kulipiza kisasi dhidi ya utawala wa Kizayuni wa nchi ya Israel. Malengo ambayo yalishambuliwa ya Israel, kwa mujibu wa Saree, operesheni hizo zilihusisha jumla ya ndege 4 zisizo na rubani, hapa nikimaanisha drones. Droni aina ya Samad 4 ilitumika kushambulia jengo la makao makuu ya pamoja ya jeshi la Israel lililoko Jaffa, Tel Aviv. Lakini droni tatu zilielekezwa kwenye maeneo ya kimkakati ikiwemo kiwanda cha umeme cha Hadera, uwanja wa ndege wa Ben Gurion mjini Jaffa, Tel Aviv, lakini na bandari ya Ashdod katika Palestina inayokaliwa kwa mabavu. Msemaji pia Brigadier Saree alisema mashambulizi hayo yalifanikiwa kikamilifu, akisisitiza kwamba kwa neema ya Mwenyezi Mungu shabaha zote ziligongwa ipasavyo. Lakini taarifa nyingine hapa hapa inazungumzia dhidi ya shambulio la baharini. Mbali na mashambulizi ya ardhini, Saree alithibitisha pia operesheni dhidi ya meli ya kibiashara ya MSC ABY katika Bahari Nyekundu Kaskazini. Meli hii ililengwa kwa sababu ya kuvunja marufuku ya kuingia bandari za Palestina na kwa uhusiano wake wa moja kwa moja na utawala wa Kizayuni, alisema msemaji huyo. Jeshi la Yemen linasema meli hiyo ilishambuliwa kwa kutumia ndege zisizo na rubani na kombora moja la cruise, ambapo vyote viligonga shabaha kwa usahihi. Kuhusiana na hiki ambacho Brigadier Yahya Saree amekizungumza, malengo manne ambayo Wahouthi kutoka pale nchini Yemen waliweza kuyafanya dhidi ya ardhi ya Israel, kwamba drone ya kwanza aina ya Samad 4 hii ilitumika kushambulia jengo la makao makuu ya pamoja ya jeshi la Israel lililoko Tel Aviv. Lakini hapa Wahouthi wamethibitisha kwamba wao wamefanikiwa 100% kufikia mlengo ambao wameufanya kwenda katika nchi ya Israel, yani shambulizi ambalo wamelifanya. Lakini Israel hawajathibitisha taarifa kwamba wameweza kushambuliwa na Wahouthi na kwamba jengo lao la kijeshi limeweza kulengwa. Mara nyingi taarifa za Israel zimekuwa hazielezi ule uhalisia ambao unafanyika au unatokea katika nchi yao pindi ambapo wanashambuliwa. Hiyo ni kawaida kabisa, na serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imeweka sera kali sana dhidi ya vyombo vyote ambavyo viko nchini Israel kwamba visiweze kuripoti madhara ambayo yanapelekea hofu miongoni mwa raia wa Israel, lakini vile vile kumpa adui mbinu zaidi za kuweza kushambulia katika nchi yake. Lakini shambulizi lingine ni drone tatu ambazo zilielekezwa kwenye maeneo ya kimkakati. Kwanza walishambulia kiwanda cha umeme cha Hadera, lakini kama kawaida wamekuwa mara kwa mara wakishambulia uwanja wa ndege Ben Gurion, lakini hapo jana wameweza pia kushambulia na bandari ya Ashdod katika Palestina ambayo inakaliwa kwa mabavu na taifa la Kizayuni la Israel. Sasa taarifa ya awali kabisa ambayo iliweza kuripotiwa hapo jana, hiyo taarifa ilizungumzia shambulio la baharini ambapo Wahouthi walilenga meli ya mafuta. Taarifa ambayo ilitolewa wazi kwamba meli ya mafuta kweli ililengwa, lakini taarifa hiyo ilitoka peke yake. Lakini siku hii ya leo sasa Jumanne, Yahya Saree amekuja kuzungumzia na mashambulizi mengine ambayo waliyafanya siku ya Jumatatu. Hiyo droni ya Samadi iliyolenga makao makuu ya jeshi la Israel, lakini hizo droni tatu ambazo moja kwa moja zilielekezwa kwenye kiwanda cha umeme cha Hadera, uwanja wa ndege Ben Gurion na bandari ya Ashdod. Yahya Saree kupitia hotuba ambayo ameizungumza dhidi ya kutaja mashambulizi yote ambayo yamefanyika katika ardhi ya Israel, amesema kwamba mashambulizi ya aina hii yataendelea kwa muda usiojulikana hadi pale mashambulizi ya Israel dhidi ya Gaza yatakapositishwa na mzingiro wa ukanda wa Gaza utakapoondolewa. Lakini operesheni za kuwasaidia ndugu zetu wa Gaza zitaendelea bila kusita hadi ukandamizaji wa Kizayuni utakapoisha, Sarehe alihitimisha hotuba yake hiyo. Taarifa hii pia imeongeza wasiwasi wa kuenea kwa mzozo wa Mashariki ya Kati kutoka Gaza hadi Bahari Nyekundu na Mediterania. Yemen kupitia jeshi lake la hasa wapiganaji wa Wahouth imekuwa ikijitokeza waziwazi kama sehemu ya muhimili wa upinzani unaojumuisha Iran, Hezbollah na makundi ya Palestina. Wachambuzi mbalimbali wa kidiplomasia duniani wanasema kwamba kushambuliwa kwa miundombinu ya Israel pamoja na meli za kibiashara kunaleta changamoto mpya kwa usalama wa meli na nishati katika eneo lote la Mashariki ya Kati, jambo linaloweza kuathiri masoko ya kimataifa. Hata hivyo, hadi sasa hivi bado Israel haijaweza kutoa taarifa au maelezo ya kina kuhusu kiwango cha uharibifu uliojitokeza kutokana na mashambulizi hayo mapya. Kama nilivyokuambia hapo awali, mtazamaji wa Zone Media, kwamba Israel imekuwa na tendency, mazoea au utaratibu kwamba pindi watakapopokea mashambulizi kutoka kwa mahasimu wao, basi huwa wanapunguza ile idadi ya madhara halisi ambayo yanaweza kutokea au yameweza kutokea kutokana na mashambulizi ambayo yametokea. Nikupe mfano mmoja. Kwenye vita ambavyo vilianza Juni 13 mpaka Juni 24, vita vya siku 12 baina ya Israel na Irani, Irani ilizungumza kwamba vifo vya watu ambao walifariki kutokana na mashambulizi vilifika jumla ya watu 1060 walifariki dunia. Lakini Israel ikasema kwamba watu waliofariki dunia ni watu 24 pekee. Sasa inawezekanaje kwa mashambulizi ya Irani kupiga majengo mengi kiasi kile, lakini kuharibu miundombinu mingi ya nchi ya Israel wakafa watu 24 peke yake? Hilo jambo linaonekana wazi kwamba sio la kweli. Ndio hiki kitu ambacho kinatokea hapa dhidi ya mashambulizi ya Wahouthi. Wahouthi waliapa kabisa kwamba watafanya mashambulizi hatari na ni mengi ambayo wanaweza kuyafanya kwenda katika nchi ya Israel, kiasi ambacho kilichochea hofu kwa taifa la Israel. Lakini walijua kwamba yote haya yanaweza kutokea kutoka kwa Wahouthi ambao mara kadhaa wameonekana kutokuwa na uoga wowote dhidi ya kupambana na taifa la Israel kwenye mambo kadha wa kadha. Sasa basi, mtazamaji, juzi tu Wahouthi walianzisha mpango wa mpya wa kuweza kutengeneza au kuyaboresha makombora yao aina ya Palestine 2, ambayo kwa hapo mwanzo kichwa chake kilikuwa kinaweza kushambulia lengo moja zaidi, lakini wakayaboresha na wanaendelea kuyaboresha kwamba kiwe na uwezo wa kushambulia malengo mengi zaidi, yani kichwa kimoja kiweze kugawanyika mara nyingi nyingi kwenye mashambulizi hata mara 4 au zaidi ya, kiasi ambacho kinaonyesha jinsi gani Wahouthi wameamua kujizatiti dhidi ya matishio yoyote ambayo yanaendelea katika ukanda wa Mashariki ya Kati ya Israel, lakini vile vile kuwasapoti watu wa Gaza ambao wanataabika sana kwa kile ambacho Israel amezingira hivi sasa kote katika ukanda wa Gaza, lakini vile vile huku akizidi kujitanua kuichukua Gaza kwa 100%.